Anajua habari za nyumba, nyumba ya kawaida ya kuikaa ndani, lakini wakati Yesu aliongea juu ya habari za nyumba, asema nitabomoa nyumba hii kisha taijenga kisha siku 3. Alikuwa anaongea juu ya habari za hekalu, na hekalu hiyo ambao watu wanaenda kufanya ibada ipo, lakini hekalu na wewe mwenyewe uko hekalu, wewe mtu. Ndio maana kujenga nyumba inafaa ianzie kujengwa ndani, sababu maisha ya mtu inajengwa na kila siku unaenda unaongezeka, na Mungu anataka na kuimani uongezeke, ni kusema unajengwa. Kwa hiyo watu wanataka ajenge nyumba kwa nje, anatengeneza kusalo, lakini chumbani pabaya. Mtu katika hali yake ya unafiki anaweza kupendeza nje na kufanya mambo yote ya nje kuwa sawa, lakini ndani yake kunakuwa takataka. Ndio hiyo tunaita mtu iko mnafiki, chenyewe iko ndani haiko ndio anaonyesha nje. Na vile vile katika hali ya kawaida mtu anaweza kuonekana anapendeza, lakini sengle haiko nzuri, au nguo ya sehemu ya siri haiko nzuri. Kwa wanawake tena ni vile vile, anaweza kupendeza nje, lakini sindiria haiko nzuri na nguo ya sehemu za siri haiko nzuri. Yaani kama mtu anataka kutengeneza, atengeneze, aanzie ndani kisha nje, na ndani ya roho yako ndio kunapasha kutengenezwa, ndiyo iwe ndio na hapana iwe hapana. Sema kweli. Me utakuta mtu yenye anaongea haviko ndio vyenye viko ndani ya moyo. Hiyo ndio tunaita unafiki. Kwa hiyo dunia inaharibika juu ya watu wenyewe wanajenga mbaya, na matunda ya kujenga mbaya, mifuko inatoboka. Unatumika sana, unapata kidogo, unalima, unavuna kidogo, unakunywa haukatike kiu, unakula haushibe. Basi Mungu atusaidie tuwe wa kweli katika mambo yote, na nyumba itajengwa, iwe nyumba ya mwili, iwe nyumba ya nyumba, iwe nyumba ya hekalu ya kanisa itajengwa, lakini wewe ni HEKALU HAI inayotembea. Bwana.